Hayajazungushwa kwa kweli, usalama unakuwa ni mchache. Mfano ukilingana na hili bwawa la karibu liko wazi, na tulihitaji kwamba liwekewe zuio, lakini sasa mpaka mida hii halijawekewa zuio, liko wazi, hususan kule walikozama wale watoto, na penyewe liko wazi wazi, halina usalama wowote.
Mimi naitwa Musa Faraji Masanja. Msiba nimeupokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu sikutegemea kupata taarifa yoyote kwamba alikuwa anaumwa au alikuwa nini. Lakini baada ya kupigiwa simu ambia mtoto wangu ameingia katika maji na haonekani mpaka mida ya saa 11 hivi. Mpaka kufika saa 12 mtoto nikapigiwa simu, mtoto amepatikana lakini ameshafariki. Ilinistua sana kwa sababu nilikuwa naishi Dar es Salaam. Usalama wa watoto wetu kwa kweli ni uko hatarini sana na unategemewa sana na uongozi wa, kwa sababu ni wanafunzi, natakiwa elimu ya kutosha kwa walimu na walezi wa shule pamoja pia na wazazi ambao tunakaa nao, kuwasisitiza kuhusu kutokuingia katika maeneo ambayo ni hatarishi kama vile mabwawa yenye maji mengi pamoja na hayo machimbo ambayo yalikuwa machimbo ya zamani ambayo sasa hivi yamejaa maji, pia ni hatarishi sana.
Kwanza mimi kwa majina naitwa Hemedi Rashidi ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji ambacho kimekutwa na msiba wa watoto watatu kwa siku moja. Kwa sababu hivyo yalivyo, si tu leo watoto watatu, lakini iko siku tutakuja kuambiwa wamedumbukia watoto zaidi ya watatu, kwa maana ya kwamba hakuna kizuizi chochote ambacho kinawazuia kwenda pale. Kwa hiyo mimi naitaka serikali ambayo mimi najua ni sikivu na inaweza ikafanya jambo hilo kweli na likakaa katika hali ya usalama. Kama itatokea pale ikawekwa fensi ambayo itazuia watoto na watu wengine wazima kuingia mle, itapendeza sana. Lakini kama gharama na uwezo upo, basi hatuna maana ya kukaa na mashimo yale yasiyokuwa na faida kwetu. Bora serikali kama kuna uwezekano basi yafukie.